Honorable family.
Yeah.
Let past be past. If this woman is going through financial crisis, aletwe hapa sisi wa Kenya tumchangie.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Huyu mwanamke ako na maybe 10 or 20 years and that's it. Hizi ni gani? Kama ni financial akuje hapa TikTok. Tumpatie kila mtu 1,000 moja aende zake.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
That is my opinion. I hear nani Ida Odinga is a mean person. Ida Odinga is greedy. That is the truth.
Hakuna.
And if she's greedy, so what? You cannot force people to help you. Is Ida the only person who is greedy in Kenya? We have a lot of politicians who take tax money and they don't care about you guys.
Really?
We cannot keep on scrutinizing one person and character assassination all the time. It is wrong. This is bitterness. This is pure bitterness. And this thing is sponsored by people who don't like the Odingas. Every family wako na mambo yao. Kila familia iko na mambo yao. And this is not the right time for this woman to come and start telling us bullshit.
Surely. Surely.
Raila just died. Raila is not yet even 3 months.
Oh, poor child.
We are already yapping things that are boggling my mind. How does this family issues the Odingas concern us? How is it our problem? If they are fighting, if the title deeds sijui zilifanya nini, if Jaramogi Oginga Odinga bought what and what was not given, inatuhusu aje? Kusema tu ukweli.
Look at you. Eh?
This is family privacy. Yenye has nothing to do with Kenyans.
I don't like where this is going.
Hiyo ndio maoni yangu.
Hiyo ni laana.
This is private family issues that should be sorted out of camera.
Are you crazy?
Kulingana na status ya hii familia. This is a very decent, not decent, but politically kuna vile wako na kuna vile lazima tuwasaidie kufunika uchi yao.
Siwezi.
Nimesema na nimemaliza. I will not listen to this woman anymore.
You are a liar.
The thing is, mtu anaweka huyu mwanamke kwa kamera, Mungu anakuona.
What?
Si poa. Even if we want to do politics, tufanyeni politics safi.
My friend.
Usikuje hapa unataka kudestroy familia ya mtu ndio something happen. This is wrong.
Well,
If it is about politics, this is wrong. You don't do this.
Nani naeleza wewe?
I don't know what will be the outcome of all this bullshit huyu mwanamke anaongea. Guys, social media is very powerful. Don't underestimate the power of social media.
By the way, watu mnaelewa hii situation, mtuelezee nini inaendelea, na pia mtuambie who is this lady or woman mwenye ana castigate the Odingas hivyo. Kwa unajua kuna venye huyu mama amesema vitu yenye imeshtua watu mazee. Kwanza ukijaribu kujiuliza who is she, na mbona ajitokeze tu after Raila Odinga amedisappear? Kwa sababu huwezi niambia ati hizi vitu hajakuwa akijua. Amekuwa akijua hii mambo, lakini amekuanga wapi? Hata kama Nyako anasema huyu mama anatumika kisiasa, kuna venye mimi naweza kubaliana naye kidogo, kwa sababu amekuwa wapi all this time yenye baba amekuwa kwa politics hadi saa hii ameamua ku ati sasa ndio anatoboa siri. Hapo lazima tu hata mimi ni mquestion. Lakini sasa wacha tuachane na mambo hiyo ya Odinga. Wacha tusikie sasa episode 2 Nyako anasemaje kuhusu Tap Tap.
What I know, you can't control people in this app.
Yes.
I will control anybody bringing their shit on my platform. Sawa?
Hapana.
Don't send that shit on my platform. I will play Tap Tap when I want to. Don't bring it here. Wewe kama unaenda kutap tap, enda utap tap. None of my business. Just don't bring it here when I'm not in the mood of doing that shit.
Jesus!
Unaongea hivyo na umeweka goal ya almost 30K.
Do you know ukiwekanga goli ya jana itakaa mpaka the next day? Na wewe unanisomea kama nani umbua hii? Nimekuambia ucheze na live goal. Umesikia hata nikikwambia tuma at me? Umesikia hata nikikwambia cheza sijui na gallery?
Nice.
Anatieno.
Yes.
Abro padi.
What?
Abro padi. Upoteze fahamu, enda ukasomee mamako guok. Hiyo live goal nimekuambia utume. Iwinja kawacho nini tucheze na live goal?
Eh?
Abro padi mine sulwe. Enda ukapange watu wa kwenu. Sahii ni Christmas. Don't make me lose my focus. Oh. What I'm saying is the truth.
What?
Punguzeni kuibia watu. Juu tap tap ni kuibia watu.
Yesu!
What did you say?
Na hata mimi I'm part of that.
Okay.
Now your head correct.
Hey, to limit. Limit tu kidogo. Tap, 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 tap. So they don't even change their lifestyle. Ukianguka hapa na hii tap tap ukufe. Pesa umekuwa ukipeleka wapi?
Allah. Allah.
Ufind tu unaenda kuzikwa. Hebu mtuambie hizi pesa mmeweka wapi? They behave like paupers 24 hours. Useneno Emeka? Pok noneno kata siling. Teja Nigeria mosekawo pesa kamokao monego bed ni osegero kata mansion. Let me mind my shit.
Allah.
I came here, but I have lost my voice now because I'm shouting. Now, how am I going to recover my voice?
Mimi huwaambia na mi narudianga kila siku. Sasa leo Nyako ameamua tena pia yeye kusema nini? Kuongea hivyo. Nyako anasema vizuri, hii mchezo ya tap tap ukiangalia sana kwa undani ni wizi. Hapo niko 50-50. Nyako mwenyewe anasema, na anasema pia yeye kwa hiyo ukora ya tap tap pia yeye ni mmoja wao. Na sijui hii maneno alianza, sijui alianza kusema after amekuwa criticized na one of his fans ama sijui alikuwa live ndio. Cause Nyako unajua ameongelea mambo ya Odinga's family. Time bado anaongelea hiyo mambo ya Odinga's family, fan akamfanya tena a lose focus. Akachange tena akaanza kuongelea mambo ya tap tap. Lakini hii tap tap imetajirisha watu na imefanya wengine wakakuwa lazy. Unajua kuna TikToker sahi hata ukiwaambia tu sahi TikTok ifungwe, hawa watu wataenda ushago. Cause TikTok ndio kila kitu. Huko ndio wana tap tap, huko ndio wanapata gifts yenye zinawa keep on wakimove. So Nyako anasema kwanza amewarn mtu, amewarn I think haters wake. Akasema TikTok si ya mtu, hii TikTok si ya mama zetu, hii TikTok ni ya kila mtu. Na anasema hakuna venye tutampangia venye atafanya hapa TikTok. Anyway, ni Christmas. Watu bado wana celebrate, watu bado wana enjoy. Mimi pia nataka kuwawishia a very very happy Christmas, na pia mkumbuke 2026 inaanza au vipi? So pia hiyo nawawishia a prosperous year. Tupatane kesho inshallah.